Gen Men, hit them up with this one.
Ni mwezi Agosti mwaka 2019 ilitangazwa na NFL, National Football League, kwamba ameweza kuingia partnership na Roc Nation chini ya Jay-Z kama watu ambao watahusika kwenye strategy zote za watu ambao watakuwa wakiperform kwenye Super Bowl halftime show, na tangu mwaka wa 2019, mwaka 2020, mwaka 2021 mpaka mwaka wa 2022, matamasha yote kupitia Super Bowl halftime show, Roc Nation wao ndio wamekuwa behind. Sasa ukiachana hayo yote, Jay-Z ni gene ya East Coast team since way back, lakini mwezi uliopita kwenye Super Bowl halftime show wasanii ambao wote walihusu ilikuwa ni gene ya West Coast team, namzungumzia Uncle Snoopy pamoja na Dr. Dre. Licha kwamba tamasha hili lilifanyika kihistoria kwa jumuisha wasanii wote wa hip hop akiwemo Eminem, Mary J. Blige, Kendrick Lamar pamoja na 50 Cent. Kuna hiki ambacho ameweza kutujuza Uncle Snoopy kupitia mahojiano ambayo alikuwa akifanywa na Tidal. Uncle Snoopy ameweza kuelezea ukaribu wake mkubwa ambao amekuwa nao na Jay-Z, na ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tukifahamu kabisa. Na kwenye mahojiano haya kupitia Tidal amesema kuwa ni Jay-Z ambaye alipambana kuhakikisha kwamba mwaka wa 2022 Super Bowl halftime show inajumuisha wasanii wa hip hop hasa Kendrick Lamar, 50 Cent, Uncle Snoopy, Dr. Dre, Mary J. Blige pamoja na Eminem, na alitishia ya kwamba angeukatisha mkataba wake na NFL ikiwa hawatawaruhusu wasanii hao kuweza kupanda on stage na kuweka historia kwa mwaka wa 2022. Hii imeonyesha wazi kwamba kumbe kumwona Dr. Dre on stage akiwa na wasanii hao wa hip hop wenzake haikuwa kitu rahisi. Jay-Z ndio aliweza kuwapambania kuweza kupata nafasi hiyo. Na ukumbuke pia mara kadhaa Super Bowl halftime show imekuwa ikiwa involve wasanii wengi waimbaji. Mapinduzi yamekuja kufanyika kwa mwaka huu kuwaona wasanii wote wa hip hop kuweza kupata nafasi, na sio hivyo tu, wasanii wa hip hop wengi, yani wasanii sita kwa pamoja kuweza kufanya performance kwenye dakika 14 na kila mmoja kuzitumia vizuri. Katika maelezo ya Uncle Snoopy ambayo aliyatoa, alisema kwamba kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa involved in katika uandaaji wa tamasha hilo la Super Bowl halftime show ambao waliwajumuisha wao wenyewe na kwa NFL kwa akisimamia kila kitu akiwatazama mpaka uvaji. Lakini Jay-Z alimwambia Uncle Snoopy kwamba kwa kuwa wao walikuwa wakifanya gangster rap, basi wapo huru kwa kila kitu, upande wa mavazi, haijalishi kama wataonekana katika ile gangster look na kadhalika. Lakini sio hivyo, hata masuala ya kupiga goti si kwa Eminem on stage walikuwa wakifahamu hilo kabisa. Na anasema hata mara baada ya kufanya performance, yani kumalizika kwa Super Bowl halftime show ya kina Uncle Snoopy, Dr. Dre na hao wasanii wengine wa hip hop ambao tayari nimekwisha kukutajia, Jay-Z alimfuata Uncle Snoopy kwa kama sehemu ya kufurahishwa kwa kile ambacho walikifanya na kisha kumhug kuonyesha appreciation kwa historia ambayo alikuwa ameiandika. Katika maelezo yake, Uncle Snoopy anasema furaha ambayo alikuwa nayo mara baada tena ya kukutana na Jay-Z kwa kukamilisha suala hilo ilikuwa ni kama watu ambao wamechukua kombe kwenye mashindano fulani ya michezo. Akamaliza kwa kusema, yani hii haijalisha kwamba Jay-Z ni East Coast na yeye pia ni West Coast, lakini bado ukaribu wao, urafiki na positivity ipo karibu yao, yani Jay-Z pamoja na Uncle Snoopy. Ilikuwa ni katika maelezo ambayo alikuwa akiyazungumzia ukaribu wake pamoja na Jay-Z, lakini pia kile ambacho kiliwakuta kwenye maandalizi mpaka ufanyikaji wa Super Bowl halftime show NFL. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.